For the public consumption. Gen Man is here.
Unakumbuka kile ambacho msanii kutokea 254 nchini Kenya Otile Brown alikisema hivi karibuni baada ya kuweka wazi kuwa kwa Afrika Mashariki hakuna msanii yoyote ambaye ana hadhi ya kimataifa, wote ni local artists na wanazidiwa na hata upcoming artists ambao wanatokea nchini Nigeria, ambao ndani ya muda mfupi tu wanakuwa recognized kwa Afrika na nje ya Afrika na hata kufanya makubwa. Hii ni comment ama maneno aliyotoa Otile Brown kupitia interview na Oga Obinna, ambapo reaction ilikuwa ni tofauti kwa watu wengi sana ambao tayari wamekwisha kuyaona makubwa baadhi ya wasanii ambao wana mileage kubwa kutokea hapa Afrika Mashariki. Sasa kwa mara ya kwanza msanii mwenzake kutokea Kenya Bien amekuja kufunguka kupitia interview ambayo naye pia amefanywa na Oga Obinna na kueleza namna ambavyo yeye analielewa game la muziki la hapa Afrika Mashariki. Kwanza kwa kuuliza kuwa Otile Brown ni msanii wa kimataifa? Hapana. Kisha kama toa ushauri kwenda kwa msanii huyo kwa kusema kuwa kuna vitu ambavyo anapaswa kuvifanya kama sehemu ya mabadiliko ya muziki wake, kuwa na mileage kubwa sana hasa upande wa production na aina ya uimbaji na mabadiliko kadhaa kwenye elements za muziki wake, yote yote tu kwendana na soko la kisasa zaidi, lakini pia kujitolea mfano yeye kama solo artist na hata kundi la kimuziki la Sauti Sol makubwa ambayo tayari amekwisha kuyafanya, na kusema kuwa wao wanafahamika si tu hapa Afrika Mashariki bali hata kwenye mataifa mbalimbali hapa Afrika, na amekwisha kuweka makubwa kwa kutumbuiza na hata upande wa streams. So yeye anapozungumzia kwamba msanii wa kimataifa ni wa aina gani, basi hata yeye mwenyewe anashangazwa, lakini kwenda mbali na kusema kuwa upande wake kama solo tayari amekwisha kuhusu kwenye mataifa mbalimbali hapa Afrika na nje ya Afrika pia wamekuwa na mwitikio mkubwa kama Sauti Sol, lakini kusisitizia kuwa Otile Brown si msanii wa kimataifa, na ndio maana maybe imekuwa ni rahisi kusema kwamba kwa Afrika Mashariki hakuna msanii mwenye hadhi hiyo, na yote ya yote ni kutokana na narration alionayo, kwa sababu bado hajaona ukurasa wa mafanikio hayo makubwa wasanii wengine, na imekuwa ni rahisi sana kusema kile ambacho bado hajakifikia. Nataka usikie hiki ambacho Bien anakisema hapa. Hii hapa ni SnS Management.
Patu akae chini yeye mwenyewe, ajiite mkutano, arethink vitu mingi about career yake zenye mimi naweza mpatia advice afanye. Arethink live act yake.
Yeah?
Otile ni international, not with that live act. Atengeneze live act ikuwe noma. Change maybe production elements kadhaa. Nimesikiza album yake by the last week. Yote. Juu mpaka chini, si ndio Chiki? Nimesikiza album ya Otile from top to bottom.
Yeah.
Ni album poa. Anafaa tu like live act yake ipande, apandishe elements za songwriting, apandishe elements za vocal production, hapa hizo elements tu zipande nini nini kidogo atakuwa international. Who is Sofiya Nzau to you? Have you heard Mwaki? Mwaki has done 100 million streams on Spotify only. Sofiya Nzau performed in a huge festival in South Africa the other day. So is Sofiya Nzau not an international artist?
They're saying she has an international song.
But so the international song came from what? An international came from a bottle. So she sang the song. You know.
Okay.
Yeah, and we've had international artists in the past as well. The biggest Swahili song in the world is Jambo Bwana. It's sung by tourists everywhere. That was the Mushrooms years before any of us were in this room or born. It pissed me off a little when I saw Otile say that, because people are busy building.
Okay.
Yeah, and I can understand why he would say that, because he has never been to the other side. We don't know how success looks like for ourselves. We know how success looks like for Nigerians. It's very easy to point it out and say, because we've seen Burna Boy get to a certain level, maybe Davido.
Yeah.
But we are going to have to define success for ourselves.
Okay.
And for ourselves, guys, we are doing exceptionally well, man. I've been on tour the whole year outside the country. I've played in Kenya once. And this year, yeah.
That's 2024.
And this year I've played over 20 shows.
Outside.
Yeah. I've been touring. I've been in Australia. I've been in Europe.
Sold out Australia.
Everywhere. Sold out everywhere. Europe sold out. Uganda, Tanzania. I've done all those places. So I don't know what Otile defines as an international artist. Maybe the success of the people he admires is what he has not reached. And so he wants that to be the definitive marker.
Okay.
And Sauti Sol had crossed over to other nationalities. Sauti Sol is watched by Ugandans, Tanzanians, Zambians, Zimbabweans, Nigerians, Somalis. Like, Sauti Sol is a global brand in that light. Like, we, in our audience, we have people from all walks of life.
Yeah.
So I mean, I think Sauti Sol is very international. Because, you know, it's very bad to let somebody who has never seen the other side of things control the narrative for an entire industry. It's irresponsible for Otile to sit here and say what he said. He's merely projecting. Do you think Otile Brown is an international artist?
He's performed internationally.
You see, Otile is projecting what he feels he is not. Because look at how Otile is celebrated in Tanzania. I hear his music there. I hear Otile's music in Rwanda. Otile is not international.
Get in the know, come on and